Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Oh, kila hatua tunapotangaza Injili, tunapomtangaza Yesu, tunatangaza vita na adui. Katika ulimwengu wa damu na nyama, unaweza kuona mtumishi wa Mungu kila anapojenga kanisa, vita vinainuka. Hakika tambua, Yesu alipozaliwa, Herode aliinuka dhidi yake. Musa alipozaliwa, Farao aliinuka dhidi yake. Kila wakati tunaposimama na wito, shetani anainuka kwa sababu anajua kilichomo ndani yetu. Oh, wapendwa watazamaji, nimeanza huduma hii 2011. Kulingana na umri wangu ni nusu ya maisha yangu nikiwa namtumikia Mungu.
Kutaja jina la Yesu, ila jina hilo ni jina ambalo limetukomboa kutoka kwenye utumwa wa shetani, ni jina ambalo linatutoa katika utumwa na uonevu wa mwovu shetani. Hakuna ukombozi pasipo jina la Yesu. Hakuna ukombozi pasipo kumwamini Ukristo Yesu aliyekufa msalabani. Kwa hiyo ndo maana nataka nikwambie.